Jeshi la polisi mkoa wa polisi wa Temeke wakaja kwenye tukio letu kabla halijaanza, lakini baadhi ya wanachama walikuwa tayari wameshafika eneo la tukio, na sababu walizotueleza ni kwamba wana taarifa zao za kiintelijensia zinasema kutakuwa na vurugu. Sisi tukaeleza hili ni tukio la ndani la chama, vurugu zitatokea wapi? Kwa hiyo hakuna tukio hata moja la chama cha ACT Wazalendo ambapo kadi imechomwa. Sisi tumeanza kupokea wanachama tarehe 19 na wanachama walipoingia katika chama chetu wameelekezwa utaratibu na huwezi kuona matukio kama hayo sasa. Tafsiri yangu ni kwamba tukio hili na mambo haya yanayotokea ni dalili za wazi za hofu ya wimbi kubwa la wanachama wanaokiunga mkono chama chetu na kukipa nguvu. Kwanza ikumbukwe kwamba tangu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF atangaze hapo tarehe 18 mwezi Machi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, maelfu na maelfu ya waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF, wapenzi na mashabiki wamekuwa wakijiunga katika chama cha ACT Wazalendo chini ya kauli mbiu shusha tanga pandisha tanga. Kwa hiyo sisi chama chetu kilitengeneza programu itayohakikisha kwamba utaratibu huu wa wanachama hawa wanaoingia ndani ya chama uende vizuri. Kwa hiyo tumeshakamilisha kisiwa cha Zanzibar. Sasa programu kama hiyo ilikuwa ifanyike leo Dar es Salaam, kukutana na wanachama na wanachama tarajiwa wa mkoa wa